Mpira kupatikana unampelekea Pacome, kwa sababu walikuwa wanacheza kwenye flanks, wide space, ndio walikuwa uhai wao mzuri. Maana yake nini? Pacome anaweza kudrive, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza pia kufunga. Maxi anaweza kudrive, kutengeneza nafasi, pia kufunga. Huo ndio ulikuwa uhai wao, kitu ambacho kwetu tulikikosa kwa Jean Charles Ahoua pamoja na Debora Fernandes Mavambo, ambao most of time alikuwa anacheza deep na sio juu. Yake ball possession ilikuwa ni nzuri, na kweli umeona tumemiliki mpira sana. Complete pass ambazo tumepiga ni pasi 321, incomplete pass 46. Wao wamepiga pasi 241 complete, huku incomplete kwa pasi 106. Maana yake wao walichotushinda tu namna ambavyo kutumia nafasi. Walipata nafasi nzuri ambako source ya tatizo ilikuwa kiungo cha chini ambako walikuwa na hudumu Mzamiru Yassin kuja kwa center back wakapata open space nzuri wakafunga goli. Lakini referee Elisasi, jamani, Elisasi ya staff, kuna kazi zingine za kufanya. Sio lazima awe ni referee. Referee ametunyima penalti za wazi kabisa, na nyinyi macho yenu yote hapa ni mashahidi, ameona penalti ambazo tumenyimwa hapa za wazi mchana kweupe, na sio mara ya kwanza. Mimi walivyotangaza kwamba yeye ndio referee wa kuchezesha, niwaambia ndugu zangu, jamani, tujiandae kufungwa hapa, hatutoki. Referee huyu, referee ni mchezaji namba 12 wa Yanga na alikuwa anavaa jezi namba 15, kumuona sasa katufunga sisi.
Kwa hiyo kufungwa kwenu kumehusishwa na
Ba penalti mbili hapa. Kuna penalti moja dakika 93 hapo umeona kafanywa kwa Kijiri. Alikuwa Kevin Kijiri katikati ya boksi, mtu apigwa kiatu kama vile yuko uringoni, uringo wa mnyereka. Kapigwa pale, refa yuko pale pale akwambia peta baba, peta baba, muda umeisha, nataka kumaliza mpira. Maana yake amekuja na matokeo yake uwanjani. Marefa kama hawa mchongo wakafanya kazi zingine huko. Kuna kazi nyingi mpaka za hatari. Unaona nzuri. Lipo kazi kibao za kufanya. Elisasi hajawahi kuchezesha fair dhidi ya Simba. Hajawahi. Na ndio maana
mwamuzi gani ambaye alichezesha fair kwenu dhidi yenu?
Jelisi ya bonge moja mwamuzi. Hujawahi kumwona Jelisi kwa haki. Kama ni faulo, faulo. Kama ni penalty, penalty. Kama ni kadi, ni kadi. Refari huyu wa mchongo kwa ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Hatupaswi kuwa na marefari wa mchongo kama hawa. Of course Yanga wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri zaidi yao, na ndio maana unaona hawakutawala mpira dakika nyingi kabla ya goli. Uliona Yanga alikuwa kimya, uongo? Watu ambao tulikuwa tunakanga chips ni mashabiki wa Simba jukwani, ndio tulikuwa tunalala namna ambavyo timu ilikuwa tupa raha, tunacheza vizuri. Niseme tu sasa hivi tuna timu nzuri, tuna kikosi cha kupambania ubingwa. Tukutane NBC Premier League.
Wakati huo dakika tarehe 15 dirisha la usajili linafungwa, alafu nasema waongeze mabeki pamoja na striker, yani forward.
Umesema kwamba.
Pengine wewe unadhani itawezekana na nani anaweza kaistahili kuziba nafasi hizo? Pia utuambie kuna pengo la Inonga?
Pengo la Inonga sijaliona kwa sasa hivi kwa mechi hizi ambazo Simba amecheza, isipokuwa tunahitaji wachezaji wa kumsaidia kiungo, kumsaidia Steven Desse Mukwala. Kwa taarifa ambazo mimi ninazo za ndani, Michael Fred Koban anaweza akawa replace na mchezaji mwingine, lakini pia tupate winga mshambuliaji mwingine kwenye eneo ambalo anacheza Kibu Denis, unaelewa. Lakini pia tupate center back mwingine mzuri ambaye anaweza akashirikiana. Wanaocheza leo ni wazuri. Umeona Chamou Karaboue namna alivyokuwa anasimama mashambulizi. Alikuwa ana control tempo kwenye eneo la nyuma la back four. Very fantastic. Niseme amekuwa na muunganiko mzuri kati yake yeye na Shema Runi Fondo. Ni wachezaji wawili tu au watatu Simba wametaka kuongeza ili tukachukua kombe la Afrika. Hao tu. Kwa hiyo viongozi wetu tunashukuru kwa kikosi kizuri ambacho sasa hivi kimetupa tofauti. Zamani msimu uliopita ulikuwa ukiona Simba ikicheza na Yanga unajua hapa bao 3, 4 mpaka 5. Lakini leo nyinyi wote mmekuwa surprise, uongo? Yes, tumecheza mpira mzuri manake kuna kikosi hiki kikipata nafasi ya kujuana vizuri, kikapata good chemistry, tactical, tutawaumiza watu sana hapa. Jamani, timu tunayo. Leo tumefungwa kwa sababu kuna mtu amezidisha wachezaji. Sheria ya mpira wa miguu wachezaji 11 uwanjani. Lakini Yanga wameingia 12 na Elisasi alikuwa mchezaji wao. Ndio maana tukafungwa.
Ni sehemu gani Simba ambapo ilikuwa haina muunganiko na leo umeweza kupata matokeo haya?
Nizungumzie eneo la ushambuliaji, hasa kwenye eneo la kuanzia playmaker namba 10, namna ambavyo na rotate Jean Charles Ahoua. Yuko very slow but sure. Ni mchezaji mzuri lakini hachezi apigi front inner pass, anapiga back pass nyingi. Na unapokuwa kwenye eneo kama la kwake playmaker, tunatarajia uzalishe nafasi nyingi za nafasi chance nyingi za kufunga kadri uwezavyo. Unaangalia first half ametengeneza zero chance first half, kwa sababu most of time alikuwa anacheza deep na sio Juu ya Aki ambayo tunatakiwa awe karibu na goli. Kwa hiyo kama tukipata mshambuliaji mzuri, kiungo playmaker akizoea timu, maana mwalimu ampandishe juu. Na mimi ni mshauri Fadlu Davids amtengeneze Dibra Fernandes Mavambo kuwa playmaker, amswitch kwenda kwenye eneo la juu. Zungumzia mimi. Kwa timu tunayo, isipokuwa tuipe nafasi na muda tuweze kuifaidi baadaye.